Unapaki hapa?
Madam, nahisi gari ina matatizo.
Gari ina matatizo. Ina maana wewe kucheki gari kabla ya safari? Paula, au kumkumbusha huyu?
Kawaida huwaga nakagua gari kabla ya kuondoka. Lakini nashangaa leo nitakuwa nimejisahau, samahani.
Na hauna cha kujitetea. Huo ni uzembe. Unatakiwa uijali kazi yako. Hauko makini na kazi.
Niko makini madam, sorry.
Usiwe na wasiwasi madam, linaweza kuwa ni tatizo dogo tu.
Mimi ni afisa wa usalama. Ningependa unipatie ushirikiano wako tafadhali. Sawa eh?
Sawa.
Unaweza ukanihadisia japokuwa kwa ufupi tu tukio zima lilivyotokea?
Kiukweli kilichotokea kilikuwa ni ghafla mno na kila kitu kilitokea bila matarajio ya aina yoyote.
Ulisema yule mtu ambaye alikuwa amefyatua risasi alikuwa upande ule ambao alipokuwa ameketi Sharon, si ndio? Sasa hii inaweza kuwa ndo sababu ya wewe kutopata majeraha aina yote mwilini.
Naweza kusema hivyo, na kama si hivyo naweza kusema walikuwa wamemkusudia Sharon na walikuwa wamejua upande aliokuwa ameketi.
Okay. Sasa itabidi tuongozane mpaka kwa mzee ukazungumze naye kabla hajafika hapo hospitalini, kwa sababu madaktari wamesema kwamba hata kama mzee atafika hapa hatuweza kumuona mgonjwa. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana, si ndio?
Sawa, hakuna shida.
Ikikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam, hii ni RJ Television. Karibu katika taarifa yetu ya habari. Msomaji ni Boniface Magupa, nitakusomea habari za kitaifa, habari za kimataifa, vile vile habari za michezo na burudani. Kwanza kabisa tunaanza na habari za kitaifa, ambapo katika upande huu wa habari za kitaifa, habari ambayo imevuta hisia na mawazo ya watu wengi ni ile inayohusiana na ajali ya binti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dennis Malunde, Bi Sharon Malunde, ambaye alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Ni kwamba hali yake inaendelea vizuri baada ya juhudi kubwa iliyofanywa na madaktari wa hospitali kuu. Daktari mkuu wa hospitali hiyo amewataka wananchi wote walioguswa na tukio hilo kutulia na kutokuwa na hofu, kwani hali ya Mtanzania mwenzao inaendelea vyema kutokana na juhudi za madaktari hao. Akiongea na televisheni hii, Dr. Makumba alikuwa na haya ya kusema.
Bi Sharon alishambuliwa kwa risasi sehemu za kifuani, lakini kwa bahati nzuri risasi zote tatu hazikuweza kuathiri mapafu wala moyo. Hivyo baada ya juhudi kubwa za madaktari wetu tuliweza kutoa risasi zote, na sasa mgonjwa anaendelea vyema na siku chache zijazo ataruhusiwa mara baada ya kurudi na fahamu.
Aidha, kwa upande wake, kamanda mkuu wa polisi amesema tayari wamewatia mbaroni watu watatu wanaotuhumiwa kwa tukio hilo na kusisitiza kuwa mara tu baada ya upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Vijana wangu wamefanya kazi nzuri sana usiku na mchana kuhakikisha wale wote waliohusika wanatiwa mbaroni. Kwa kushirikiana na jamii tumefanikisha kuwatia mbaroni watu watatu, na hawa wote watapelekwa mbele ya sheria baada ya upelelezi kukamilika. Hii ndio hali halisi.
Kwa upande mwingine, jamii imeomba serikali kumpatia ulinzi zaidi Bi Sharon mara tu baada ya kupona ili kuhakikisha usalama wake, kwani haijulikani waliofanya hayo walikuwa wanawakilisha watu kadhaa wasiopenda juhudi za rais wetu kutetea wanyonge au ilikuwa wamefanya hayo kwa sababu zao binafsi. Tupate taarifa zaidi.
Lazima serikali impe nguvu zaidi, kwani sote tunajua kuwa rais wetu ana mapenzi mema na sisi wananchi wake, na hata mwanaye Sharon ni mara kwa mara husikika anapoongea bila uoga akitetea jamii. Mimi nahisi hawa watakuwa ni watu tu wasiopenda haki za raia. Lengo lao ni kumkatisha tamaa tu rais wetu.
Mipango yote niliyokuambia uweke sawa, umeweka sawa?
Kila kitu kiko sawa madam, kama ulivyosema.
Vizuri sana. Unajua kwamba sipendi kuendelea kujiona niko hapa wala niko katika hali hii. Uwaeke watu wote sawa na kila kitu kiwe sawa, kwa sababu sipendi kuendelea kujiona niko hivi. By the way, sipendi uniite madam, niite Sharon. Okay?
Jiwekeni sawa
Mmeongea na nini?
kama tulivyoshauri. Inahitajika maandalizi ya haraka sana. Kwa kifupi, ameafiki kila kitu tulichomshauri.
Alice, yani kama kawaida yako asubuhi yote hii ushaingia ofisini.
Good morning, William.
Salama tu Alice, lakini kiukweli leo ni kwa sina haja kabisa kwa hiyo ofisini namna hii. Yani I'm very tired.
Kwa hiyo nadhani ukilala siku nzima ndio mwili utaisha uchovu. Mwili dawa yake ni kuzoesha tu.
Na ni kweli kabisa Alice, lakini yani kiukweli mwili pia unahitaji kupumzika japo kwa masaa ama kuwezekana siku nzima.
Okay. Basi achana nayo. Since you're here, kaa chini basi tuongee, maana mimi huwa nafarijika sana kuongea nawe. Alafu hivi unajua kitu? Today you look so smart. Yaani umependeza kuliko siku zozote uliokuja hapa ofisini.
Sikiliza Alice, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuongea na wewe, na unajua fika kabisa kwamba mimi sipendi unachokifanya, sawa? Nimekuja hapa kuongea na bosi kwa sababu yeye ndio aliniita.
William, kwa bosi utaenda tu. Kumbuka kwamba mimi na wewe huwa ndo mara nyingi tunafanya kazi wote pamoja. Kwa nini sasa usikae chini tuongee?
Okay, sasa kama unajua hivyo, kwa nini una haraka kuzungumza na mimi? Kwa nini usiniache kwanza nikaongea na bosi? Ha? Nakuuliza wewe.
William, I'm really glad you're here now. Actually, kuna kitu kinanifurahisha sana. Mpaka nimeamua nikuite asubuhi hii. Ingawa unajua fika kabisa ulipaswa kupumzika siku ya leo.
Bosi, kwani kuna jambo gani? Manake yaani kitu ambacho nakifanya ni sehemu tu ya
I know William, I know, I know. Ni sehemu tu ya kazi yako, I know. Lakini kwa hili nisingeweza kuacha pasipo kuizungumzia furaha yangu. Ha? Relax. Kwa kifupi tu William, kampuni yangu sasa ni takriban miaka 7 tangu nilipoianzisha. Lakini kwa kipindi kirefu sana haikuwahi kupata mafanikio makubwa ambayo nilikuwa nikiyataka. Mpaka nilipokuajiri wewe mwaka mmoja na nusu iliyopita. Lakini hiyo si neno. Ila kubwa zaidi ni mwezi huu. William, mwezi huu kampuni imeweza kupokea Watalii wengi zaidi kuliko hata miaka yote. Kwa ufupi niseme kampuni imevunja rekodi mwaka huu.
Bosi, yaani nakushukuru sana kwa pongezi zako, lakini huo ni wajibu tu katika sehemu ya kazi yangu. Na mimi najua kabisa kwamba bosi wewe umeniajiri kwa sababu kwamba ulijua kuna kitu tutafanya, ndio ambacho nakifanya kila siku.
Of course najua hilo. Na yeyote kati yenu ningemwita ofisini hapa, basi angeweza kunieleza kama jinsi ambavyo unanieleza wewe. Lakini kinachonifanya niseme nikisemacho ni jinsi ambavyo watalii wanapoondoka na kwenda kuwaeleza wenzi wao kuhusiana na wasifu wako. Ha? Actually hii ni nzuri sana kwako, na ukiimulika kwa kina, ha? Inaashiria wazi kabisa William utakuwa na kitu kingine cha ziada. But anyway, kutokana na unachofanyia kampuni yangu, ndio maana leo nimeamua nikuite mimi mwenyewe as a director ili niweze kukuambia juu ya nini ninachodhamiria kukufanyia William, kutokana na juhudi ambazo umezionyesha. Right?
Yes.
Halo? Ya, nimekuelewa vyema mno na nitahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ya, nimeelewa kila kitu.
Nafikiri si mara yangu ya kwanza kufika hapa, na napenda sana vyumba hivi. Kama hicho kimoja kipo, nipatie hicho ambacho nimekuonyesha.
Okay, sawa sawa. Kama umelizika na hivi, tangulia, kuna mhudumu atakuja kukuhudumia.
Ah, Jeni, kuna jambo muhimu sana nahitaji unisikilize.
Hebu andikeni majina yenu kwanza hapa.
Jeni, natumai umenisikia barabara. Hebu achana kile kitu kwanza unisikilize.
Meneja Mwiba, si unaona kuna wateja hapa nahudumia? Hebu nipe muda basi, nimalizane nao nitakusikiliza.
Labda ungemsikiliza kwanza, itakuwa na kitu cha muhimu sana kukwambia.
Ah, hapana, mwachane kumalizani kabisa, maana na maongezi marefu kidogo.
Mbona mwenzangu unafurahi hivyo? Alafu baada ya kuchukua vitu vyako na nyumbani wewe ndo kwanza unakaa unafanya kazi. Kulikoni?
Lakini Alice, yani kwamba si kila jambo linatakiwa kujulikana ofisi nzima. Masuala mengine yake ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Sawa sana mkataba wa kazi.
Katika ofisi yoyote ile katika dunia hii, sekretari hafichi kitu William. Mwisho wa siku nitajua tu. Au mwenzangu muongeza mshahara huko.
Kweli eh? Kwani hebu nikuulize kitu kimoja Alice. Yaani kwa nini unataka sana kulijua jambo hili? Kwa nini ukikaa tu kimya utapungukiwa na kitu gani? Hebu nikuulize hicho kitu.
Unajua nini William? Katika maisha ukimwona mtu anataka kujua jambo fulani kuhusiana na wewe, ujue anakupenda na anakujali. La sivyo kila mtu angekuwa anafanya mambo yake katika hiyo ofisi.
Meneja, hichi ndio chumba sahihi nilichokichagua kwa hadhi ya wageni ulioniambia. Hebu na wewe kitazame kwanza.
Unajua Jeni, mimi sihitaji makosa kabisa. Una uhakika chumba hiki kinaendana na hadhi ya mtu nilokuambia? Eh?
Sioni sababu ya kuwa na wasiwasi wakati mwenyewe unajua hichi ni chumba bora katika hoteli yetu, na hoteli yetu ni hoteli bora katika hili jiji.
Mimi sina shaka na hilo, lakini natakiwa kwa makini mno katika hili. Eh?
Usijali meneja, niachie mimi, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Mwimba, Mbona huko huku wakati ulitakiwa saizi upo kazini bwana?
Ndio bosi. Bosi, kuna simu ambayo nimepigiwa nikiomba reservation ambayo kwangu nimeona kuwa ni kubwa, hivyo nimeona bora nije nikutaarifu.
Yaani reservation ya mtu mmoja imekupasa mpaka uje unielezee? Eh? Mimi nilivyokuajiri nilijua umesomea kazi hii. Kwa nini unifuate mpaka huku nyumbani?
Ah, sawa, lakini ningeweza kukuwekea taarifa mezani pako, lakini kutokana na kuwa ugeni huu unaweza ukawa ni mkubwa kwangu toka niajiriwe, nimeamua nije nikuone ili kama kuna maelekezo mengine basi unipe ili niweze kuifanya kazi yangu kwa ufanisi.
Inabidi uwe nervous sana bwana. Unasikia bwana? Sababu hoteli yetu inapokea wageni wa kila aina kutoka nchi mbalimbali duniani. Okay, wewe tulia tupate kinywaji alafu nielezee kitu gani kinachoendelea. Sawa?
Sawa.
William, una sehemu yote unaharakishia kwenda?
Naam. Hapana, mimi kutoka hapa ni zangu nyumbani.
Okay. Basi ni hivi kwamba mimi nahitaji tuongozane sehemu kwa sababu nataka kuongea na wewe zaidi kama hutojali.
Okay, hamna shida bosi.
Good. Just a minute please. Eh?
Okay.
Sure. Wewe.
Oi.
Oyo iko hivi. Kwa kawaida kila binadamu tangu kuzaliwa kwake huwa hataki kabisa kazi. Lakini mahitaji muhimu ndio huwa chachu kwake kumfanya ajitume. Na kila aliyefanikiwa katika maisha basi ujue ni yule ambaye alithubutu kutumia hata masaa yake ya ziada katika kuhakikisha kwamba anafanya vitu vya ziada. Umenielewa? Lakini nadhani na wewe ni mmoja kati ya watu hao.
Bosi, mimi sidhani kama ni mmoja kati ya watu wao kwa sababu mimi ninachokijua kwamba tangia nilikuwa niko shule nilikuwa nafanya kazi zangu kwa ufanisi mkubwa sana. Sasa nadhani moyo huo bosi ndio unifanye niwe tofauti.
You see? Sasa hiyo ni ishara nyingine ya kumtambua mtu makini. William, unajitambua, which is very good for you. Hmm? You better keep in it for your benefit.
Thank you. Thank you very much.
Unajua nini William, eh? Wazee wa kale walisema kuwa siku zote mchagua jembe sio mkulima. Na hiyo ikiwa na maana kwamba wanachelea kuwa yeyote anayechagua dhana za kufanyia kazi ama kulaumu kuhusiana na ukosefu wa dhana hizo eti kuwa ndo ni chanzo cha kukosa ufanisi, ha? Basi mtu huyo kwa tafsiri haraka haraka tu ana asili ya uvivu. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Very simple. Maana yao halisi ilikuwa ni hii hapa. Wahenga walikuwa wakimtaka kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba anakuwa mbunifu katika shughuli anayoifanya. Nothing else.
Ni kweli bosi, lakini pamoja na kitu ambacho unaikuta sehemu yako ya kazi, lakini unatakiwa uwe mbunifu sana uweze kurahisisha kazi yako.
Exactly.
Yeah.
Exactly. You're right. Lakini tatizo ni kwamba watu wengi huwa hawajui maana halisi ya neno ubunifu. Ubunifu maana yake ni matumizi sahihi ya akili yako kwa mujibu wa mahitajio, ili mradi tu kuweza kurahisisha kazi zako. Nothing else.
Ni kweli.
Nothing.
Ni kweli kabisa.
William, you can be serious. Ina maana hapa ndiko unakoishi?
Ndio bosi.
Okay. Na nashukuru kupafahamu, ila kwa hadhi yako kwa sasa unastahili makazi bora zaidi ya haya. So napenda nikuahidi tu kwamba nitafanya kila niwezalo ili kuhakikisha kwamba maisha yako yanafikia kiwango stahiki.
Kwa kweli bosi, nakushukuru sana na nimefurahi kusikia hivyo. Na pia nashukuru kwa siku ya leo kuwa na wewe bosi.
Ondoa shaka.
Unajua William, kwa sasa wewe ni kijana wangu. After all nakuchukulia tofauti kabisa na mwanzoni. So ni lazima nihakikishe kwamba nakutunza kama kitu chenye thamani. Like a diamond.
Nashukuru sana.
Ondoa shaka.
Nashukuru.
Ondoa shaka.
Basi wacha nikuage.
Usijali.
Asante sana.
Jioni njema.
Okay.
Willy, William.
Wewe Alice wewe. Umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
William bwana, baada ya kunikaribisha ndani wewe ndio kwanza unanishangaa.
Bado hujajibu swali langu, umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
William, fungua basi mlango tuingie ndani.
Nisikilize bwana. Nisikilize. Mimi siku ya leo sikupanga kumuingiza mgeni yote nyumbani kwangu. Alafu una jambo gani ambalo linashindwa kuzungumzika ofisini mpaka unifuate hapa nyumbani kwangu?
William, sio kila jambo lazima liongelee ofisini. Tafadhali naomba fungua mlango tukaongelee ndani.
Sikia nikwambie. Kama kweli una kitu cha kuzungumza na mimi, basi tafuta wakati mwingine. Mimi sasa hivi nataka nikapumzike kujiandaa kazi zangu za kesho ofisini.
William, kusema kweli ni jambo muhimu sana la kuongea na wewe. Tafadhali naomba tukaingie ndani tuongee. Please Willy, please.
Sasa kama una jambo la muhimu unataka kuzungumza mimi, tafuta sehemu nyingine, lakini mimi sikuruhusu uingie nyumbani kwangu.
No, okay, that's fine with me.
Anyway, basi ngoja nikaweke hivi vitu vyangu, sawa?
No, okay. William, nimefurahi sana kwa kukubali kuwa na mimi hapa. Unajua tangia tumekaa hapa ni masaa mawili sasa.
Sawa ni masaa mawili, lakini mimi katika masaa mawili hayo, yani mpaka sasa hivi sijaona sababu ya msingi yoyote ile ya wewe kuja nyumbani kwangu na kuniambia kwamba una mazungumzo na mimi. Hebu tuachane na kila kitu kwa sasa hivi. Hebu niambie, unataka kuniambia kitu gani?
Nikwambia kweli William, mimi sikuwa na jambo lolote la maana kuambia wewe. Shida yangu tu nikae na wewe niongee nawe kama hivi.
Sikiliza Alice. Si unajua fika kwamba mimi na mambo mengi sana ya kufanya kesho ofisini. Eh? Alafu mimi nashangaa yani kwa nini tuko hapa wakati sisi tunafanya kazi katika ofisi moja, na kwa uzuri wa ofisi yetu kwamba ina watu wachache sana. Sasa kuna haja gani ya kuja hapa kupoteza muda bure tu?
Huwezi kuelewa William. Mimi nikikaa nawe kama hivi huwa napata faraja sana mwenzako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haukuwa na chochote cha kuniambia, si ndio?
Hapana, mimi sina chochote cha kuambia wewe. Kwani mwenzangu hujafurahia kuwa na mimi hapa?
Nimefurahia sana sana, nimefurahi sana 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 kukaa na mtu ambaye unafanya naye kazi katika kampuni moja. Si jambo baya, hilo ni jambo jema. Lakini samahani kidogo, naomba niende msalani mali watu, eh? Afu narudi, sawa?
Haya, utanikuta mimi niko hapa hapa nakusubiria, hata kama kesho tukichelewa kazini poa tu.
Okay, basi dakika moja.
Okay.
Okay. Haya.
Ina maana huyu dakika zote hizo 45 yuko msalani? Uko msalani, msalani gani haswa? Hebu ngoja.
Hivi wewe unajiona mjanja kuliko mimi? Mimi nina kasoro gani haswa? Haukujua nampenda ndo shida. Kwani haya yote yanatokea mimi? Nina kosa gani kupenda mimi lakini?
Yes boss. Okay, sawa, nimekuelewa. Okay, asante.
Jenny. Jenny, you have to pay more attention to me. Leo nataka uwe makini mno kuliko siku zote. Habari yako?
Njema. Ni manager kama sikosei.
Ndio mimi, karibu.
Okay. Naitwa Julius Morgan. Ni msaidizi wa mgeni ambaye jana ulipokea simu yake.
Okay.
Kwa sasa niko hapa kwa ajili ya maongezi kidogo. Sijui tunaweza kulifanikisha hilo?
Bila shaka hamna tatizo, tunaweza.
Okay, nashukuru.
Habari za saizi Alice?
Bosi wako yuko ndani anakusubiri.
Najua kwamba bosi ananisubiri na ananihitaji, amenipigia simu, lakini muhimu ni kusalimiana Alice.
Yaani ulipotoka huko kote umekosa mtu wa kumsalimia ila Alice ndio kusalimia.
Hapana, sina maana hiyo. Unajua mimi na wewe Alice tunafanya kazi katika kampuni moja. Kwa hiyo ni wajibu kwa mara kwanza tunapoonana ni kusalimiana. Kwa sababu usiku ni mkubwa Alice.
Hasa kwa mtu yule anayekuacha na kutelekeza sehemu ya mbali.
Okay bana.
William, William, it's good now. Kwa sababu nilichoongea na wewe sasa naona kinaanza kuja vyema kabisa, na nadhani mustakabali wa maisha yako sasa ndo unaanza kunyooka sawa sawa.
Bosi bado sijakuelewa. Kwani kuna kitu gani?
Relax. Kwa jumla wake hapa hakuna jambo geni sana isipokuwa kuna kazi ya muhimu sana ambayo imejitokeza ofisini hapa. And honestly, wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuiweka historia ya kampuni hii juu. And nobody else. Nobody.
Kiukweli bosi bado sijakuelewa. Naacha katika maswali kadhaa hivi. Yaani kuna jambo gani muhimu sana mpaka wewe kunipigia simu wakati mimi siku yangu ya mapumziko leo?
But you don't need to worry because I trust you much. And by the way, umuhimu wake hasa napenda nikuahidi kwamba endapo utaifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa kabisa, ha? Basi hautabaki kuwa mfanyakazi wa kawaida tu, bali nitakupa share ya kampuni, na tangu hapo utakuwa partner wangu.
So sote tutakuwa wamiliki wa kampuni hii. How do you see it, William? It's bingo. Huh? By the way, mimi sina wasiwasi sana na utendaji wako, isipokuwa nikikutazama kwa jicho la mbali napata kuiona jinsi ambavyo kampuni inaelekea kwenye mafanikio. So nikutake tu ufanye vile ambavyo nimezoea kukuona Bwana William, na sitegemei kama utaniangusha katika hilo. I trust you.
Kama unavyoona hoteli yetu ina mandhari nzuri kabisa.
Ni kweli kabisa.
Look.
Hata chumba pia nimekikagua, naona kiko sawa sawa kabisa.
Okay.
Ila kuna machache nataka kufahamu toka kwako.
Uwanja ni wako, mimi nipo hapa kwa kazi hiyo.
Katika miezi 6 iliyopita, hoteli hii ina rekodi ya kupokea wageni kutoka sehemu gani na ni wa namna gani?
Tunapokea wageni wengi sana kutoka nje ya nchi na wengine wengi kutoka hapa nchini na hata viongozi wa ngazi mbalimbali.
Na je, katika kumbukumbu zako zile ulizonazo, kuna rekodi yoyote ambayo wewe unaweza ukaichukulia kama ni dosari katika hoteli hii?
Hapana. Ukweli niseme hoteli hii tunajivunia kuwa ni kisiwa cha usalama na huduma bora. Bila shaka mgeni wako atafurahia kuwa nasi kwa muda wote.
Na swali jingine nataka kuuliza.
Okay.
Mgeni wangu atatarajia kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya utalii. Je, hoteli hii mnatoa huduma za uongozi wa utalii pia?
Huwa kuna kampuni ambazo tunafanya nazo kazi. Iwapo mteja wetu atahitaji sisi tumwandalie kila kitu, na kwa kuwa nilipopigiwa simu nilielekezwa kila kitu, hivyo nimeshafanya taratibu.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Okay.
Natarajia huduma bora.
Bila shaka natumaini hivyo.
Asante sana.
Okay. Habari yako?
Salama tu.
Wewe ndiye kiongozi wa watalii.
Yes, naitwa William.
Una uhakika kuwa unaweza kuifanya kazi sawa sawa? Maana kama ukifanya vinginevyo hutakuwa umejaribia wewe na kuiharibia hoteli yetu, bali utakuwa umefuta kabisa mawazo ya sisi kukufikiria kwa siku za usoni.
Mzee wangu, hii ni kazi yangu, alafu naipenda sana. Na pia nayajua maadili ya kazi yangu kwamba nikifanya kitu kibaya manake sitaweza tena kupata kazi nyingine. Sasa sijajua kwamba mantiki yako iko wapi.
Mimi sina maana mbaya, ila nahitaji uelewe kuwa kazi hii ni muhimu sana kuliko kazi nyingine zote ambazo umewahi kuzifanya.
Mheshimiwa, kujua umuhimu wa mtu ni sawa, lakini sitakiwi kabisa kumuogopa mtu kwa sababu nikimuogopa hatuweza kuifurahia mimi huduma yangu. Na mimi nachokitaka mzee wangu kwamba nikimpa mtu huduma akiondoka lazima nikumbuke.
Okay. Nimekuelewa. Ila nataka kujua kitu kingine. Una uzoefu wa muda gani na kazi hii?
Zaidi ya miaka 2. Alafu mzee, kwa taarifa kwamba nishakuwa na watu mashuhuri wengi sana katika kazi hii. Nishakuwa na huyu Abramovich, Ambani, walipokuja kutalii Arusha.
Hi, William. How are you?
I'm fine. How are you too?
Do you remember me?
Yes, of course. Why not?
Yes, you took me to the Mount Kilimanjaro and the Morogoro craters.
Yes. Yes, and the snake park. Do you remember that?
Yes, I do.
Okay.
Are you coming one? Can we meet one day?
Today?
It doesn't matter. No.
Do that after 2 weeks.
Yes.
I'll come to pick you.
That would be fine.
Okay.
Can we go out then?
Of course, why not?
Thanks, because I love Tanzania.
You love Tanzania.
Yes.
Yeah, thank you very much.
Thank you.
Nice to meet you again.
It was so nice and enjoy life.
All right. Thank you.
See you in 2 weeks' time.
Okay. You're welcome.
Thanks a lot.
Thank you.
Bye-bye.
Unaona? Meneja, unaona mambo? Karibuni sana.
Asante.
Haya ndio mazingira ya ofisi haya.
Asante, nahisi mpo kwenye mazingira mazuri sana.
Nashukuru kwa pongezi. Karibuni ofisini.
Nataka kujua katika kampuni hii mnawaongoza watalii wangapi?
Kwa kawaida kampuni inatoa ajira kutokana na msimu, ila kwa bahati nzuri ama mbaya mimi nipata ajira ya kudumu. Nadhani kwa sababu ya utendaji wangu wa kazi. Ila wateja wakiwa wengi sana, basi kampuni inatoa ajira za muda.
Kwa hiyo una uhakika kwamba kampuni hii imekuamini wewe kwa kazi hii unayofanya kuliko watu wengine wote?
Bila shaka, na wala sina shaka juu ya hilo.
Nashukuru kusikia hivyo. Ila samahani kwa swali nitaka kuuliza. Ushawahi kutuhumiwa kwa kosa lolote lile ambalo limetendeka kazini au mtaani unakoishi?
Nimeshawahi lakini mara moja tu.
Ni kosa lipi hilo?
Niliposahau kumsalimu mama tangia nikiwa darasa la 6 shule ya msingi.
Paula, siku nyingine sihitaji kuona vitu kama hivi. Mimi ni Mtanzania na ni mtu tu kama watu wengine. I don't like attention of people.
Sawa. Inawezekana kuwa unajisikia hivyo, Sharon, but we have no choice. Tunalazimika kufanya hivyo.
No need.
Paula, kila kitu nishaweka sawa.
Okay.
Paula, kumbuka kwamba hapa nimekuja kama mwananchi wa kawaida. Na naamini mipango yote mlionishauri mmeweka sawa. Amini kila kitu kiko sawa.
Ndiyo madam, najua hilo ndio lengo lako, lakini ili safari iwe nzuri lazima tuhakikishe usalama wako.
Unajua kwamba Arusha ni Tanzania. Na Tanzania ni nchi ya amani sana. Na sijui kwa nini mnapenda kufanya vitu viwe hivyo. Mimi ni mwananchi wa kawaida na napenda mnichukulie kama mwananchi wa kawaida. Anyway, naamini kila kitu kiko sawa na vitu vyote viko katika mstari.
Ndio madam, kila kitu kiko sawa sawa na mipango yote imeshafanyika. Tunasubiri wewe tu ratiba yako.
Okay, kama kila kitu kiko sawa, basi wekeni mipango yote sawa ili nianze kuanza ziara yangu ya utalii.
Okay, sawa madam. And what drink should I offer you?
Samahani kwa kuendelea kukuuliza maswali mengi. Una uhakika kuwa hutafanya makosa?
Mzee wangu, mimi nadhani wewe kwamba uliamini kampuni yetu na kampuni imeniamini mimi. Sasa sijui wasiwasi wako unatokea wapi mzee wangu.
Mimi sina maana ya kukosa imani kwako, ila maana yangu ni ile ile kama nilivyokueleza awali kuwa kama ukifanya makosa hutakuwa umejaribia wewe na kuiharibia hoteli yetu, bali utakuwa umefuta kabisa mawazo ya sisi kukufikiria kwa siku za usoni. Napenda hii iwe dira yako kwa kazi hii.
Mzee wangu, nakuomba kitu kimoja cha msingi sana kwamba naomba uwe na amani na mimi kabisa. Kwa sababu mimi najua maadili yangu ya kazi na naipenda sana kazi yangu mzee wangu.
Mimi sina shaka na wasifu wako, na kila mtu anapotaka kitu chochote kile hawezi kusema sifa yake mbaya.
Mheshimiwa, labda nikwambie kitu kimoja tu kwamba mimi si mjivuni kabisa, na ndio maana nafanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa sana. Yaani sifanyi kazi hii kama ni mzigo kwangu. No, naipenda kazi yangu mzee.
Okay, nimekuelewa. Lakini hapa tulikuwa tunasisitiziana tu nikuambie ukweli. Huu ndio ugeni wangu wa kwanza toka niajiriwe kama meneja. Hivyo sitegemee makosa yote yale.
Basi mzee, wacha niseme hivi kwamba sitokuangusha. Ninakuahidi hivyo. Na nakwambia mzee, hautojuta katika maisha yako kufanya kazi na sisi.
Bwana William, unahitajika.
Yes. Sawa.
Karibu kae William.
Nashukuru sana madam.
Sharon. Napendelea uniite Sharon.
Nashukuru kusikia hivyo Sharon.
William, Julius ameniambia una uzoefu mkubwa sana wa utalii na ni kiongozi pia. Unaionaje kazi hii?
Kiujumla naipenda sana kazi yangu. Kwa sababu tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nataka nipate fursa kuelezea wageni wa Tanzania rasilimali na utajiri wa nchi yetu. Sababu baada ya kugundua utajiri wa nchi yetu, maana sasa wataanza kuitazama nchi katika mtazamo chanya kabisa. Na hata watakaporudi kwao, maanake wataeleza sana nchi yetu kwa mazuri. Kwa hiyo watakuja wageni wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na huko namna fulani ama nyingine ni kuliongezea pato taifa letu.
Na kuna umuhimu gani wa watalii wa ndani kama ilivyo mimi, kwa mujibu wa uzoefu wako wa kuwa kiongozi kwenye utalii?
Kuna umuhimu na faida kadha wa kadha. Lakini kikubwa mno Sharon, ni kwamba maeneo haya yapo katika nchi yetu, yani hayapo Ulaya wala Marekani. Kwa hiyo ni kila mmoja na wajibu wa kujua rasilimali yake. Na hata kama ukipata fursa kwenda kutembelea nchi nyingine, manake utakuwa na la kuongea. Kwa hiyo utawavutia watu wengi kuja kuitembelea nchi yetu ya Tanzania.
Lakini pia kuyatembelea maeneo haya yanatufanya tufarijike, yanatufanya tufarijike na kusahau pilika pilika za maisha ya kawaida, na pia kujua tabia mbalimbali za wanyama na maeneo yake husika kwa lengo tu ya kuboresha maisha yetu.
Unaipenda kazi yako?
Naipenda sana kazi yangu na pia naipenda nchi yangu.
Ehe, hebu nieleze imekuwaje huko? Sasa hapo ndo unatakiwa kuifanya kazi yako kwa ufanisi na kwa uangalifu mkubwa sana. Sidhani kama utakuja kupata nafasi kama hii tena, pamoja na kusema kuwa umeongoza watu wengi mashuhuri duniani.
Mzee wangu, yani wewe usio na wasiwasi wote ule. Yaani kwa upande wangu kila siku ya Mungu ninapopata kazi huwa sifanyi makosa. Yaani nafanya kazi kama kesho sitobahatika kupata kazi nyingine. Kwa mzee wangu sitokuangusha, kuwa na amani.
Okay.
Amani tu.
Okay. Ukifanya vyema zaidi, hata mimi nitakupa zawadi. Maana kazi inanifanya mpaka nakosa usingizi. Kila mara naiwaza tu, sijui hata itakuwaje.
Wacha bana. Ondoa shaka mzee. Ondoa shaka. Haya, ondoa shaka mzee. Utafurahi. Eh? Okay. Okay.
Unamwonaje?
Anafaa. Namwona anafaa sana na ningependa sana umwalike katika chakula chetu ajumuike nasi. Lakini pia nafurahi tukianza utalii kesho mapema tu.
Hakuna wasiwasi. Mimi ni yangu tu ni kuona wewe ukiwa na furaha, Sharon.
Paula, ningependa iwe hivyo, lakini nasisitiza usisahau kumwalika tujumuike naye kwenye chakula chetu.
Hakuna shida, sitaweza kusahau. Kila kitu kiko sawa, usijali.
Eta, nafikiri nahitaji kupumzika na wewe pia ukapumzike.
Tasaidia kidogo lakini bado. Yaani unajua hakuna kitu kikubwa katika maisha kama kualikwa na mtoto wa rais. Mnakaa naye meza moja. Yaani huyu angekuwa Uingereza huyu angekuwa anaitwa princess huyu. Sasa sijui nitafanyaje sasa. Ngoja. Ngoja. Hili hii makota kwenda kupanda milima na vonda peleka wateja wangu hii. Wewe hapana. Sawa, wewe ni mweupe, unang'ara, lakini bado una kiwango wewe cha kukaa kwa mtoto wa rais. Yaani leo naona kabisa kwamba ninaumbuka hivi hivi, najiona. Ninaumbuka kwa sababu hakuna kitu kikubwa katika dunia hii kukaa meza moja na mtoto wa rais Sharon, unapiga manje, manje. Alafu katika shughuli kama hii ilitakiwa nigonge suti moja matata sana. Hey, sababu suti ni vazi la heshima. Ngoja imekumbuka kuna kangine kanaweza kanisaidia katika vita. Akapaka. Sasa huyu nimeshampatia huyu, nagonga na suruali nyeupe chini. Hatari. Meza moja na mtoto wa Rais Sharon. Na wewe umefaa. Lakini wewe mbona kama univutii? Baba wewe bado. Baba wewe bado. Ufai. Ufai kabisa. Sasa nifanyeje?
Lakini hii si ni kazi ya ofisi. Hivi kwa nini nisiende kwa bosi nikamwombe mkopo ili nikanunue suti? Hey, maana hii ni kazi ya ofisi. Lazima nifanye hivyo au hiyo ndio jibu lake. Sasa ngoja nyinyi niwarudishe. Kwa sasa hivi nyinyi thamani yoyote hamna nyinyi. Kaeni hapo pa kitandani, wacha niende kwa bosi kabla jua halijayoyoma. Naweza nikaumbuka hivi hivi najiona. Ngoja. Ndoka bosi kwanza. Ndoka bosi. Alice, bosi yuko ofisini?
Ametoka tena kitambo pale, kuna nini?
Ametoka? Basi wacha nimpigie simu.
Subiri, nina zawadi yako. Subiri hapo. Tada!
Zawadi yangu imetoka wapi?
Chukua kwanza, umeipenda? Chukua kwanza.
Nimeipenda lakini imetoka kwa nani?
Basi imetoka kwangu.
Kwako. Alice, kwa nini umefanya hivi?
Wakati naongea naye mwanzo, nilitambua kabisa kama hauna suti. Nikaamua kuletea ili uivae katika dina ya mtoto wa rais ulioalikwa. Na kwani sasa udhalilike wakati wa kufariji mimi nipo.
Alice, yaani umefanya kitu kikubwa sana katika maisha yako. Na huwezi kujua nini thamani ya hii. Mungu akubariki sana. Thank you very much.
Karibu sana.
Asante. Thank you.
Ehe. Vipi mwenzetu? Mbona upo muda huu wakati kazi yako inaanza kesho?
Hapana, nimekuja kuhudhuria chakula cha jioni pamoja na Sharon.
Come on. Kwanza sio heshima kwa mtoto wa rais kumuita kwa jina lake bila kusema madam. Alafu ni nani amekualika hapa wewe? Ai. Aya.
Yaani meneja, hilo sio muhimu sana. Ni muhimu ni kwamba leo nitakuwepo katika meza hii.
Kwako.
Sio kwangu hapa.
Eh. Mhm.
Nashon anapiga.
Hiyo simu iweke kando, maana sihitaji kuchanganya chochote kwa muda huu. Nahitaji kwenda vyema na ratiba yangu.
Sawa. Tunaweza kutoka sasa kama uko tayari, kwa sababu kila kitu kule kiko sawa.
Paula, unajua kabisa safari hii nahitaji kusahau nyakati ngumu kwangu. Sihitaji kuchanganya kitu chochote kile mpaka nimalize ziara yangu.
Naelewa hilo Sharon.
William, keti chini.
Asante.
Mimi sio mtu wa kuamkiwa hivyo.
Lakini unajua sisi wa Afrika ni utamaduni wetu kupeana heshima kati yetu. Kwa sababu duniani kote ni Waswahili tu pekee ambao wanapeana heshima kutokana na umri. Maanake shikamoo hapewi mtu yoyote.
Ni kweli, lakini mimi nawe ni rika moja, kwa hiyo napenda sana unichukulie kama rafiki.
Sawa.
Okay.
Jenny, ni nani amepanga utu wa gari kuwepo kwenye chakula na Madam Sharon? Eh?
Sasa manager, mimi nitajuaje mambo ya restaurant wakati unajua muda wote, wakati wote mimi niko hapa mapokezi.
Mtu ameitwa kufanya kazi nyingine, anaingilia mambo mengine. Sijui vipi huyu mtu huyu. Ai! Haya!
Manager, ukiona mtu yuko kwenye meza na madam, basi ujue amealikwa. Mtu hawezi akaenda kwenye meza ya madam bila kualikwa.
Eh? Eh?
Um, William, wewe ni mzaliwa hapa au umekuja tu kikazi?
Hapana, mimi nimezaliwa hapa hapa na nimekulia hapa hapa na makazi yangu ni hapa hapa.
Okay. Kwa hiyo wazazi wako ni wa hapa hapa jijini?
Kwa bahati mbaya wazazi wangu wote wawili wamefariki tangu niko shule ya msingi. Kwa hiyo mimi nimelelewa na mjomba wangu ambaye anaishi hapa jijini.
Inaonyesha umeishi maisha ya upweke sana kwa muda mrefu.
Hapana, hapana. Mjomba wetu hakuwa na ubaguzi kwamba kuchagua huyu ni mtoto na huyu ni anko wake. Wote kwa tunakuwa sawa.
Ina maana umeishi maisha halisi sana ya Kitanzania. Maana kwa sasa wazazi vijana wanabagua sana watoto na sijui ni kwa nini.
Ni chuki na choyo tu, hakuna sababu nyingine yoyote. Chuki na choyo tu.
Anyway, kama hutojali naomba nikuulize swali.
Niulize tu Sharon.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Okay. William, naona muda kidogo umeenda, kwa hiyo tumalizie vinywaji ili tuweze kuondoka. By the way, nafurahi sana kampani yako and nafikiri kesho tuna ratiba ndefu sana, kwa hiyo ni vema tukamaliza vinywaji alafu tukaondoka.
Sawa.
Basi sawa, naona mimi niishie hapa na nikutakia usiku mwema. Tujitahidi tu kwenda na ratiba kama ilivyopangwa kesho.
Wala hamna shida, usijali.
Okay, sawa. Okay, usiku mwema.
Nawe pia.
Aya.
Asante. Wewe Alice, unafanya nini hapa?
Unauliza nafanya nini hapa? Willy, si nimekuja katika nyumba anayoishi mtu ambaye ninampenda? Au hiyo pia ni kosa?
Lakini Alice, ni mara ngapi nimekuambia kwamba kitu hicho hakiwezekani? Mara ngapi? Mimi siwezi kuwa na mahusiano yote na wewe Alice, sahau.
Huwezi kuwa na mahusiano na mimi? Mimi na kasoro gani hasa ambako usinipende?
Labda nikwambie kitu kimoja Alice. Mimi sisemi kama una kasoro, hapana. Wewe hauna kasoro yoyote. Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo na mzuri sana. Lakini mimi ninachokihitaji kutoka kwako kwamba utafute mwanaume ambaye atakuwa yuko sahihi katika maisha yako, lakini sio mimi.
Willy, ina maana kila kitu unachofanya kwako ni kazi bure? I mean, look at you. Umependeza, umeonekana nadhifu, yote hiyo kwa sababu niko mimi hapa hukujali. Lakini wewe mwenzangu, hata zile chembe chembe kidogo za kunifikiria mimi huna kabisa, Willy.
Labda nikwambie kwamba mimi sio kama nakuchukia au sikupendi, hapana. Ila yani wewe hauna nafasi ya kuwa katika mahusiano na mimi ya mapenzi. Never. Haiwezekani. Yaani hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Siwezi Alice, nielewe, siwezi. Unataka nizungumzie hapo nielewe?
So you're telling me kila kitu unachofanya is all for nothing? Ah, William, nimechoka.
Mke mlikuwa king'ang'anize kama ruba bwana. Unang'ang'ania we. Unang'ang'ania we. Tafikiri ruba, taruba ng'ang'ania hivi. William, nakupenda sana. Nadhani umeumbwa kwa ajili yangu. Niko tayari kufanya lolote lakini sikukose.
Naomba utumie pesa hii kwa kununua kitu chochote ambacho kitakufanya unanikumbuka kila ukikiona. Ni mimi akupendaye daima, Alice.
Unajua nini Willy? Unajua siamini kabisa kama ushakuwa mume wangu wa ndoa. Maana nilivyokuhangaikia wewe.
Yaani unajua ni Alice, mimi ninachokijua kwamba ulitumia njia nyingi sana kuonyesha kama unanipenda. Na ndio maana kwamba yani sikuwa na maamuzi ya papara kabisa kabisa. Yaani nitaka kwanza nitulie nione kwamba je, kweli Alice una mapenzi ya dhati kwangu?
Sasa ni kitu gani kilichokuthibitishia haswa kama mimi ni mke bora?
Siku zote kwamba mwanamke asikupenda, yani hawezi kufanya mambo ambayo unafanya wewe. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maamuzi yangu nimeyafanya, maana ni maamuzi sahihi kabisa. Yaani sikuchukua maamuzi ambayo ya kijingajinga, naichukua maamuzi sahihi kabisa kuonyesha kwamba wewe unanipenda na ndio maana nimekuwa mume wako.
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mume muelewa, anayejali. Yaani I love you so much mume wangu. Yaani sitaweza kuacha mtu yeyote aje kutuuguza katika maisha yetu.
Kweli. Na nakwambiaje? Yani na nakwambia kabisa kwamba hakuna binadamu yoyote atakayeweza kututenganisha.
Na mimi I promise sitokusaliti katika maisha haya.
Kweli. Acha. Love you. Come here.
I love you, tell him. Oh my God, nimechelewa kazini. William.
Alice, vipi tena? Mbona kama unakimbizwa hivi eh?
William hajafika bado?
William amekwenda kazini. Kwani ina maana wewe hujui kama leo ndo anaanza rasmi ziara yake na mtoto wa rais?
Oh. Yes, nilikuwa nimeshasahau kabisa. Okay.
Alice?
Yes, sir.
Are you okay?
I'm okay.
Sure.
Unajua Sharon, kitu ambacho kinanivutia katika jiji la Arusha, kuna vivutio vingi sana ambavyo yani uchoke kuviangalia.
Ina maana unataka kuniambia kwamba hawa wanyama watoki kabisa katika eneo hili na kwenda kuvamia makazi ya watu?
Si kwa wanyama tu, hata kwa binadamu. Unajua yani uvamizi hutokana na kukosekana kwa mahitaji muhimu. Umeelewa? Sasa hawa wanyama hawa hapa wako nyumbani kwao wanapata kila kitu ambacho wanakihitaji. Yaani ukiona wanyama unajua kuna tatizo.
Lakini kuna wakati wanatoka na kwenda kuvamia makazi.
Hapana. Nachokijua mimi kwa uzoefu wangu wa kutembelea mbuga nyingi za Arusha hapa, hawa wanyama kama wanakipata kila kitu ambacho wanakihitaji, basi hawawezi kuhama. Umeelewa? Na ukiwa unafanya hivyo, maana wao sio uvamizi, watakuwa wanatafuta mahitaji yao muhimu, kama chakula na maji vile.
Yaani sisi binadamu tungekuwa kama wanyama. Unajua wanyama wanaridhika kila riziki wanaopewa na Mungu, lakini sisi binadamu haturiziki kabisa, na tungekuwa tunaridhika kungekuwa hata hamna maafa.
Sasa unajua tofauti ya wanyama na binadamu ni nini? Unajua hawa wanyama wanayapenda sana mazingira yao, lakini kwa upande wetu sisi binadamu, kila siku ya Mungu tuna ugomvi na mazingira yetu. Na ukiona yani sehemu yoyote ile wanazungumzia kuhusu maendeleo, yani hujua lazima kuna uharibifu wa mazingira.
Hivi sisi binadamu tuna akili kama wanyama? Maana wanyama wanaishi mazingira halisia kabisa, lakini sisi binadamu, yani sisi ndo tumekuwa wa kwanza kabisa kuharibu mazingira. Na hii inaonyesha kabisa kwamba ni watakao kileta kiama sio viumbe wengine bali ni sisi binadamu kwa mafanikio yetu sisi wenyewe, kwa sababu sisi haturiziki. Tatizo ni ubinafsi tu na silka ya choyo, na kila mtu anajifikiria yeye mwenyewe, aoni haya kufanya kitu chochote ili apate akitakacho. Hivi sijui ni kwa nini.
Kweli
Kweli kabisa.
kwenye mjongeo.
Hey. Samahani, iko na kitu nataka jua toka kwako.
Bila shaka unaweza uliza.
Okay. Naitwa Mr. Murugwa. Natokea Nairobi. Niko hapa nimefika leo tu, ila kuna hoteli moja si mbali sana na hapa ndipo niliposhukia.
Okay, Mr. Murugwa, karibu sana Arusha. Lakini uniambie ni nini hasa unataka mimi nikusaidie?
Kwanza vile ulivyo unaweza nichanganya nikajikuta nasahau hata kuuliza jina yako. Kwani naitwa nani?
Jina langu naitwa Aris, ni mkazi wa hapa hapa Arusha.
Okay, Alice. Wonderful name. Nakumbuka wakati niko kwa primary, Alice in Wonderland. Sasa Alice, kama hutajali, ningependa tukutane jioni ya leo kwa ajili ya kupata kinywaji na hata kubadilishana mawazo kidogo.
Okay, nadhani naweza nikapata muda. Lakini umesema umefikia hoteli gani vile? Maana otherwise tutaonanaje labda kwa mfano.
Okay, iko na namba ya simu hapa, labda ungenipatia namba yako ili iwe rahisi kuwasiliana.
No, let's do this. Niandike namba yako then mimi nitakupigia simu.
Okay. Okay.
Okay, then I will give you a call.
Sasa Alice, vile jinsi ulivyo, naamini huwezi kuniangusha.
Hebu niangalie kwanza. Unadhani naweza kutoa ahadi za uongo mimi?
Basi pigie.
William, nashukuru sana na nimefarijika sana kwa leo kunitembeza. Nimeenjoy wala hata sikutarajia.
Sharon, hiyo ndo kazi yangu. Alafu kwa upande wangu nafarijika sana kwa mteja akiridhika na huduma yangu.
William, ningependa usinichukulie kama wateja wengine. Napendelea sana unichukulie kama rafiki yako. Ningependa iwe hivyo.
Basi hamna shida.
Lakini William, kwa kuwa najua una kipawa cha kuridhisha watu, ningeomba nikuombe kitu, kama utojali, naomba unijibu please.
Kitu kama kipi pengine naweza kukusaidia?
Unajua, katika tembea za huku na kule najisikia mwili wangu umechoka sana sana sana, yaani najisikia uchovu.
Ya, Sharon, lazima uchoke, lakini sisi tushazoea kwa sababu ndo kazi zetu.
Okay. Naamini kwa kuwa una kipawa cha kuridhisha watu, na mimi pia utaniridhisha. Nilikuwa natamani sana unifanyie massage.